Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Kadhi Mkoa wa Arusha, kaka yangu Sheikh Hassan Dahir wa Igunga, Sheikh Abubakar wa Bunda, Sheikh Hussein bin Musa wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Sheikh wangu wa mkoa kupitia ISWAT Sheikh Nole, viongozi wa baraza ngazi ya mkoa akiwemo mustashar, mwenyeji wetu Sheikh Baliusa bin Khamis ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, watukufu waumini, ndugu yetu kipenzi chetu Bwana John, Bwana Jumbe, mama yetu, bibi yetu, taa yetu ambaye ni mjane na mke wa marehemu mzee wetu Mufti, na nyote mliohudhuria, wakuu wa taasisi mbalimbali. Nimeambiwa na Jikusuta mwenyekiti wa taifa yupo, Sheikh Msafiri Kitumbo mwenyekiti wetu wa Jikusuta mkoa wa Shinyanga. Kwa ujumla nyote mliohudhuria, wake kwa waume, ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hadhara yetu imepambika, imenawirika, na Mwenyezi Mungu aendelee kuitia nuru. Na Sheikh Bali kwamba leo asinipange kufanya chochote, nimehudhuria kwa sababu ya uzito wa jambo. Shughuli iko kwa Mufti Sabiq, lakini shughuli iko Shinyanga kwenye msikiti wa Mufti Simba na kata ya Mufti Simba. Ilikuwa ngumu kuacha kuhudhuria. Nyote mnajua jambo lilonigusa siku 19 zilizopita za kuondokewa na mke wangu mkubwa, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Allahumma amin.
Kwa ilikuwa ngumu, najikaza, lakini nashindwa wakati mwingine. Wenzangu hao waliniambia jikaze, toka usikae ndani, lakini ngumu kidogo. Lakini wakati mwenzangu wa Shinyanga sina cha kuwalipa. Kila jambo langu liwe zuri baya, lina shida tabu, wenyewe wako na mimi. Kwa ilikuwa ngumu mimi kuacha kuhudhuria hapa. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru kina mama wa JUWAKITA wilaya ya Shinyanga, walinitumia salamu za pole, Mungu awalipe kheri. Lakini ndugu zangu wa Igunga chini ya Sheikh Hassan Dahir walifunga safari kutoka Igunga kuja Mwanza kuniona na kunipa pole. Sheikh Bashir alifunga safari, Sheikh Bali alikuja kushiriki siku ile tukio lilipotokea. Lakini na Sheikh Msafiri wamekuja kukaa Kigoma zaidi ya siku 4, Sheikh Zaidi na vijana wale wa mjini kati, Mungu awalipe kheri. Kwa hakika nitumie hadhara hii kama ni eneo ambalo naomba Toa shukrani za dhati kwa yote mema na ya kheri mlionifanyia. Pongeza Sheikh Balilusa na timu yake, kwa maana kamati ya msikiti. Mimi nakumbuka katika vitu nilivyopata bahati katika dunia hii na siwezi kusahau katika tarehe ya maisha yangu ni kupata fursa kuingia katika watu watano walioingia kaburini kumpokea Sheikh Issa Shaaban Simba. Nadhani miaka 9 iliyopita nilipata bahati hiyo. Lakini nawapongeza kwa nini watu wa Mufti Simba walidhihirisha kwamba Sheikh Issa aliacha sadaqatun jaria. Nyote ni mashahidi. Msikiti huu alivyouasisi yeye mwenyewe ulikuwa unaitwa Thaqafa, si ndio hivyo? Ndio hivyo Sheikh Bali?
Ulianza kuitwa msikiti wa Majengo kwanza, ikaja Thaqafa.
Kwanza msikiti wa Majengo, alafu ukaitwa Thaqafa. Lakini siku ile alipofariki ilitoka karar kwamba sasa utaitwa Masjidi Mufti Simba. Sheikh Issa Shaaban Simba nasaba yake ya ilmu kwenye masharifu, nasaba yake ya ilmu inakwenda mpaka inamgusa al-Imamu Shafi'i, inamgusa Imamu Malik, inamgusa Rafi', inakwenda kumgusa sahaba Abdullah bin Umar, inamgusa Nabii Muhammad, inamgusa Jibril alayhi salam, inamgusa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande wa mashekhe, ilmu ya Sheikh Issa Shaaban Simba inakwenda kumgusa Imam Shafi, inamgusa Imam Malik, inamgusa Rafi, inakwenda inatambuka mpaka kwa Abdullah ibn Abbas hibrul umma, afu inamgusa Mtume Muhammad, inamgusa Jibril, inamgusa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka hiyo nayo njoo nikupe. Kwa hiyo ukiona shekhe ana fathi, jua elimu yake ni Albeiti. Ndio maana wakatajwa leo kina Sheikh Alfan Kiumbe, kina Sheikh Omar Himidi Mkunda, wale wamesoma kwenye koo hizo. Na Tanzania kama Tanzania, mashehe wote ambao wameacha fathi na kuacha kazi, elimu yao ni ya Albeiti Rasulullah. Ukienda Kagera utamkuta Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, yeye elimu yake ni kwa Alhabibi Jufri, sio Ali Jufri huyu aliyoko. Jufri kwa wakati huo aliishi Uganda. Ukienda Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayubu, elimu yake ni ya masharifu Albeiti Rasulillah. Utakwenda utamkuta mpaka Sheikh Dakhlani, Dakhlani unakwenda mpaka kwa Abdullah bin Abbas au Abdullah bin Umar. Kwa kila shekhe utaona kwamba aliwagusa Albeiti, watu watukufu wa nyumba ya Mtume. Ndiyo maana nuru hii imeendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kusema ukweli, nguvu za kusema sina, lakini niunge mkono mazuri yote yanayofanyika, na sisi kama watoto liko jambo la kufanya. Mtume anasema ihfadh wudda abika la taqta'uhu fayatfi'u Allahu nuraka. Ukitaka kuishi salama wewe mtoto, hifadhi vile alivyokuwa akivipenda baba yako. Sheikh Sama nikasema vizuri hapa, mzee katuachia uraji. Uraji aliotuachia sio hauli peke yake, atuachia na maulidi. Kwa hiyo ili tuweze kumuonyesha furaha pale kaburini alipo alipolala, tuthamini hauli yake na tuthamini maulidi yake. Mtume anasema kama hukuhifadhi alivyokuwa anavipenda baba yako, fayatfiu Allahu nuraka, Mungu atazima nuru yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah akubariki sana na kuimarisha afya yako na kulipe kwa kheri zote unazozifanya za kuhakikisha shughuli zote hukosekani. Maiki bado ipo huko, Tumsimamishe tena kwa dakika chache tena hizo hizo Kadhi wa Arusha Sheikh Kiungiza, na kisha baada ya hapo bila shaka itakuwa ni adhiri ya nne, na baada ya hapo kiamu, dua, tutakuwa tumemaliza shughuli zetu inshallah. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah.